Ametoa rais wetu bilioni 23. Maana yake nini? Tunaenda kujenga wodi za watoto njiti 100 kwenye nchi nzima. Maana yake tunapozungumzia kabla ya mwezi wa 4 mwakani kutakuwa zimejengwa wodi za watoto kwenye hospitali 100 za wilaya nchi nzima ambazo hazina wodi za watoto njiti. Maana yake ni revolution kubwa inaenda kuja kwenye eneo la afya kwenye nchi yetu.
Tumetoa vifaa mbalimbali vyenye thamani hiyo, ambapo milioni 76 imeelekezwa kwenye hospitali hii ya wilaya ya Handeni na milioni 54 inaelekezwa kwenye hospitali ya wilaya ya Kilindi. Lakini pia ningependa kutamka kwamba hadi sasa mradi huu ambao tumekuwa tukiuendesha watoto njiti umeweza kupokea zaidi ya shilingi milioni 340 ambazo zimefika katika hiyo mikoa 12.
Hivi vituo vya afya ambavyo leo hii ni mkombozi wa wananchi wa Handeni vimetokana na pesa za tozo. Serikali yetu sikivu ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imefanya vizuri na imeonyesha uwajibikaji, kwa sababu pesa za tozo wengine waliona kama kwa nini? Lakini ndugu zangu wananchi wa Handeni, leo tunaona jinsi ambavyo kweli tulikuwa na shida, kweli tozo zimekatwa, lakini hamjaona maendeleo. Mmeona vituo vya afya? Hamjaona?
Tunao uhaba na kwa kweli tunao upungufu na kwa kweli hatuna ambulance hapa. Hospitali yetu inahudumia karibu wilaya halmashauri karibu 5. Kwa hiyo pia wagonjwa hawa ambao wanahitaji rufaa huwa ni wengi. Kukosekana kwa ambulance hapa kwetu kwa kweli panatukwamisha sana.
Kuongezeka kwa huduma za mashine ya kusaidia kupumua kwa watoto njiti na wenye uzito mdogo katika hospitali yetu itapunguza vifo vya watoto hawa, kwani wataweza kupata huduma ya haraka katika hospitali yetu. Lakini pia itapunguza gharama zinazotumika kuwasafirisha watoto hawa ambao watabaki hai mpaka taratibu za safari zitakapokamilika.